Muda mrefu. Sawa, toka mwanzishe hichi kikoba cha familia, mimi nachangia. Sijawahi kuumwa, sijawahi kupata ajali, sijawahi kufanyiwa jambo lolote. Wewe zama haya, juzi tumetoka kwenye 40 ya mwanao. Tumetoka kwenye 40 ya mwanao. Na nyewe si ndio mmesema tuchange laki laki. Kila mtu katoa laki. Wewe mpumbavu umefanya shughuli hata sio kwa ya msingi, kamvalisha mtu pete ambayo leo hayuko naye. Sisi tumechanga, si umechanga?
Sasa kwa
Wacha na bro ndio usiongee samani. Ila wewe usiongee. Wewe umeenda jamani, hivi kweli tumbo ndio la kulazwa siku tatu? Tumbo. Yaani mtu anachukua kitanda tumbo. Ah, tumechanga laki laki.
Lakini sasa kuchanga ina maana mimi si mwisho wa siku ni kwamba ni taarifa ya daktari ilitoka natakiwa ni laki.
Taarifa ipi bwana? Wewe ungechukua nini majani ya mwarobaini ungekuwa sawa, si mwenyewe tu.
Kwa hiyo wewe unachotaka ni utolee kwenye grupu, yani wewe unachotaka
Hebu
Mimi swala sio kutolewa kwenye grupu, swala ni hivi, mpaka sasa hivi nina miezi 9 na hiki chama cha familia, lakini sijawahi kuchangiwa, sijawahi kupata tatizo lolote.
nini? Sasa ukipata unachangiwa.
Sasa hujasema.
Nipate lini? Mwaka unaisha huu, mimi nipate lini? Nipate lini? Mimi ninachokiona sasa hivi hapa, ndio maana nikasema ndugu zangu nyinyi mpo au wengine tunawapa taarifa, nataka laki laki kwenye chama nikaeke heshima ba.
Wewe.
Eh.
Hii kali sasa.
We nanga we, mbona unakufuru hivi?
Wewe. Hivyo unajua sheria na taratibu za kikoba chetu cha familia?
Hii si familia yetu.
Si tulitunga katiba na wewe ulikubali.
Wala sio katiba. So haya, mi kuna mtoto ambaye sija kumchangia. Kuna mtoto ambaye sija kumchangia.
Si ni taratibu na utaratibu wa katiba, lakini
Wote si nimewachangia. Mimi sijawahi kupata matatizo yoyote.
hujapata sasa, lakini utapata kwa baadaye.
Sita, wewe utanipangia vipi wewe shetani mpaka unipangie?
Au umesikia brother?
Mimi nataka hivi, sikiliza.
Ngoja.
Mimi nachotaka kitu kimoja. Laki laki wote kwenye grupu. Mimi hapa niweke heshima ba, nijue kabisa nilichangiwa.
Ipo hivi, umeona? Kuanzia yeye alivyochanga hadi sasa hivi ni shilingi ngapi? Sisi tumpe tu.
Nzuri hiyo, nzuri hiyo, nzuri hiyo.
Yaani ili mradi tuondoe makelele haya.
Sawa sawa, alafu nifuteni, alafu
Yaani
Jose, Jose.
nifuteni. Nifuteni.
Wewe umewaza nini kusema hivi?
Kaza vizuri.
unaona kelele zake?
Huyu si ana mwanamke na yule mwanamke si ana mimba.
Jamani, wewe una uhakika ya kwangu? Una uhakika ya kwangu? Mbona mimi siongelee, unaiongelea wewe?
Sema kweli kwenye kuzaa utatuhitaji kwenye nini?
Wewe wewe una uhakika ile mimba ya kwangu?
Kwa hiyo baadaye unataka sisi tuje tuchange kama ndugu ukiwa wewe tayari ushachukua akiba yako, si ndio? Alafu baadaye sisi kama ndugu tupewe lawama na tutakuonea huruma tutachanga.
Changia tena.
Jose, nisikilize kwa makini.
Bochi kikoba nyie mnataka
40 ya mtoto inakuja
Nisikilize kwa makini, nisikilize kwa makini. Nanga. Pata katiba na sheria kile kikoba. Sisi hela hatukupi yoyote. Pale utakapopata matatizo, utakapokuwa na sherehe, tutakuchangia.
Subiri sherehe na matatizo. Huwezi ukapewa hela ukaenda baa bwana nanga.
Tumeelewana nadhani, eh? Maana nimekuacha umebobwaje wewe, umefanya yote.
Kweli.
Nimekuangalia tu.
basi nikopesheni mimi 200,000.
Hakuna sehemu yoyote ambayo tunaweza kukopesha. Kwa sababu kile kikoba tumekianzisha kwa ajili ya kuondoa hizi matatizo haya tulionayo.
Nini brother?
Ili mtu anapopata shida iweze kumsaidia.
Sasa mimi si ndo nina shida, mimi si ndo nina shida.
Shida ipi? Ba.
Mkubwa, malizana naye. Mimi naona hapa mada ishaisha.
Ba. Hatuna cha kumalizana.
Subiri matatizo, subiri sherehe.
Asubiri matatizo. Sababu tumekuelewesha huku, umetoka na tupiga kelele.
Sasa mimi nasubiri matatizo gani? Mimi nasubiri matatizo gani? Mimi sina matatizo. Sasa mnataka mtu mpaka afe, mnataka mtu mpaka afe. Hela.
Wewe, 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 wewe.